Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Noela Simon Mlai. Biblia inasema nini kuhusu familia ya Kikristo? Kuna mafundisho mengi kuhusu familia pamoja na malezi ya watoto. Je, lakini Biblia inasema nini? Njia hizi ni zipi? Karibu tuwakaribishe watoto wakitukumbusha.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Noah Nixon Msuya. Naenda kusema neno la Mungu linatoka Mithali 22 mstari wa 6 na unasema, mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Loveness Hilal Machange. Ninaenda kusoma mstari wa moyo unatoka Isaya 54 mstari wa 13. Nao unasema, na watoto wako watafundishwa na Bwana, na amani ya watoto wako itakuwa nyingi. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Rodikia Machangi na kwenda kusoma mstari wa moyo. Mathayo 19 mstari wa 14. Nao unasema, lakini Yesu akasema, waacheni watoto wadogo waje kwangu, wala msiwazuie. Amen.
Praise the Lord. My name is Faith Charles Bao. What does the Bible say about creation? I am going to read Psalms chapter 139 verse 14. I praise you because I am fearful and wonderful. Your works are wonderful. I know that full thing. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Martha Morris kutoka mstari wa 20 mlango wa 12. Nao unasema, waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Amen.
Praise the Lord. My name is Dennis Lugano Mwankemo. I'm going to say First of Peter chapter 2 verse 17. The Bible said respect. Show respect to the brother, show respect to everyone, brotherhood to the family God. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Fimon Michael. Nasema neno la Mungu linalotoka Mithali 1 mstari wa 8 hadi wa 10. Nao nasema, mwanangu, yasikilize mafundisho ya baba yako, wala usiache sheria ya mama yako, kwa maana hayo yatakuwa kilemba kichwani pako na mikufu shingoni mwako. Mwanangu, mwenye dhambi akikushawishi usikubali. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Davis Honest. Nasoma mstari wa moyo unaohusu utii. Enyi watoto, msiwazuie wazazi wenu. Enyi watoto, waheshimu baba yenu na mama yenu. Waheshimu baba yenu na mama yenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Waheshimu baba yenu na mama yenu. Amri hii ndiyo amri ya kwanza inayohusu utii, upate kukaa siku nyingi katika hii dunia. Nanyi akina baba waheshimuni watoto wenu na mwaleeni kwa hekima na maonyo ya Bwana. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina anaitwa Sabri Hafiz.
Mstari wa moyo unatoka Mathayo 15 mstari wa 4, nao unasema, kwa kuwa Mungu alisema, mheshimu baba yako na mama yako, amtukanaye baba yake au mama yake kufa na afe. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Ibrahim Elias Maguta. Mstari wa moyo unatoka Wakolosai 3 mstari 20 na 21, nao unasema, enyi watoto watiini wazazi wenu, maana hii yampendeza Bwana. Enyi wa baba, msiwachokozeni watoto wenu, wasije wakakata tamaa. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Shedrack Nkam, na kwenda kusoma Mithali 15 mstari wa 5, nao unasema, mpumbavu hudharau kurudiwa na babaye, bila yeye aangaliaye maonyo hupata busara. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Flora Michael. Naenda kusoma mstari wa moyo unaotoka Mithali 29 mstari wa 17. Nao nasema, mrudi mwanao naye atakusterehesha, naam atakufurahisha nafsi yako. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Benego Victor Machange. Nakuja kusema kitabu kutoka Zaburi 119 mstari wa 9. Nao nasema, jinsi gani kijana anavyosafisha njia yake kwa kulitii akilifuata neno lake. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ninaitwa Jordan Zakaria Kishaluli. Naenda kusoma Zaburi 34 mstari wa 11. Nao nasema, njooni enyi wana mnisikilize, nami nitawafundisha kumcha Bwana. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Yanga Barak Lucas, naenda kusoma Mithali 14:23. Nao unasema, katika kila kazi mna faida, bali maneno ya midomo huleta hasara tu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Precious Daniel Nangu, naenda kusoma mstari wa moyo unaotoka Wafilipi 4 mstari wa 13. Nao nasema, nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Fairin Shabani Marekea. Nitasoma mstari wa moyo unatoka Zaburi 133 mstari wa kwanza, nao unasema, tazama jinsi ilivyo vyema na kupendeza ndugu wakaa pamoja kwa umoja. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Nasel Nathanael Lucas. Naenda kusoma Yohana wa kwanza mlango wa 4 mstari wa 19. Nao nasema, sisi tutampenda kwa maana yeye alitupenda sisi kwanza. Amen.
Praise the Lord. My name is Daniel Philemon Mchome. I'm going to read 1 Corinthians chapter 13, verse 4 to 7. What does the Bible says about love? The Bible says, love is creation, love is kind, does not boast, does not envy. It is dishonor others, not self-seeking. It keeps no records of wrong. Love does not delight in the evil, but rejoices with the truth. It always protects, always trusts, and always preserves. Thank you.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Ali Saba Agustino. Naenda kusoma mstari wa moyo Yohana wa kwanza mlango wa 4 mstari wa 21, nao nasema, na amri hii tumepewa na yeye ya kwamba yeye ampendaye Mungu ampende na ndugu yake. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Patricia Geoffrey Mrwale, nasoma mstari wa moyo Mithali 20 mstari wa 7, nao unasema, mwenye haki aendaye katika unyoofu wake, watoto wake wabarikiwa baada yake. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Elson Donald Mero, naenda kusoma mstari wa moyo unaotoka Mathayo mlango wa 18 mstari wa 10a, nao unasema, angalieni msidharau mmojawapo wa wadogo hawa. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa majina naitwa Betty Manuel Akonai. Nitasoma mstari wa unaotoka waraka wa tatu wa Yohana mlango wa kwanza mstari wa pili, nao nasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na afya yako kama roho yako ifanikiwavyo. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Edison Exodi Mlingo, naenda kusoma mstari wa moyo. Mstari wa moyo unatoka Timotheo wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 8, nao nasema wale wote wasiowatunza walio wake, yaani wale mwa nyumbani mwake, hasa ameikana imani yake, tena ni mbaya kuliko mtu asiyeamini. Amen.
Praise the Lord. My name is Blessing Nicole Niklaus Mukai. I'm going to read Philippians chapter 4 verse 19. And it says, And my God will meet all your needs according to the riches of his glory in Christ Jesus. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Faith Patrick Kasera, nasema mstari wa moyo. Neno la Mungu linasema nini juu ya imani? Wakorintho 2 mlango wa 5 mstari wa 7 nao nasema, maana twaenenda kwa imani si kwa kuona. Amen.
My name, praise the Lord. Praise the Lord. My name is Samuel Abba. I'm going to read about what the Bible says. 1 Thessalonians chapter 5, verse 16. The Bible says about rejoice always. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Nataya Moses, nasoma Mathayo 19:14, nao nasema, lakini Yesu akasema, waacheni watoto wadogo waje kwangu, wala usiwazuie. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina anaitwa Ebeneza Abednego. Mstari wangu wa moyo unatoka Timotheo wa pili mlango wa 3 mstari wa 16 na 17. Nao nasema, kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuonya watu makosa yao na kwa kuongoza na kuwaadibisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Brianna Innocent Mshala. Naenda kusoma mstari wa moyo unaotoka Kumbukumbu la Torati 6 mstari wa 6 hadi wa 7. Nao nasema, na maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako, nawe wafundishe watoto wako kwa bidii, kwa kuyanena, kwa kuyatenda, kwa kuyawaza katika nyumba yako na utokapo na ulalapo. Amen.
Leo tuna furaha kuu ya hapa Sunday School. Walimu wamejitoa kwa upendo na moyo mkuu. Tuisifu Sunday School, tuisifu Sunday School, tuisifu Sunday School, tuisifu Sunday School,
Sunday School.
Tuwashangilie mengi mengi wanapotoka kwa ajili. Asanteni watoto.